بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. ثم أما بعد، leo tunaendelea na hadithi ya pili kwenye kitabu al-Arba'in an-Nawawiyya ambayo ni hadithi ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu المعروف بحديث Jibril, ambayo inajulikana kwa jina la hadithi ya Jibril. Katika majlisi iliyopita tulikuwa tumeanza mpaka tunafikia tamati kusherehesha baadhi ya nukta kwenye hadithi hii. Bainama nahnu julusun ذات يوم عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم اطلع علينا رجل, wakati mmoja tukiwa tumekaa na Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mara akatujia mtu, mara akachomoza mtu anakuja upande wetu. Hapa ndipo tulipokomea. Kwa hiyo leo tunaanza kutaja baadhi ya sifa ambazo walikuwa nazo mtu huyu kama vile anavyotusimulia mpokeaji wa hadithi. Ittala'a alaina rajulun, mara akatujia mtu shadidu bayadhi thiyab, akiwa na nguo nyeupe mno, shadidu sawadi sha'ri, na nywele zake zikiwa nyeusi mno. Bimaana alitujia mtu ambaye muonekano wake ulikuwa ni muonekano mzuri, kuanzia mavazi yake, lakini vile vile mpaka kichwa chake. Bimaana nywele zilikuwa zinaonekana zimetanwa vizuri, zimewekwa vizuri. Na ahlul ilmi alayhim rahmatullahi ta'ala katika nukta hii wanatupa faida. Wanasema miongoni mwa faida tunazozipata kwenye nukta hii, tahsinul hay'a inda dukhuli ala alfudala, kujiweka katika muonekano mzuri pale unapotaka kwenda kuwatembelea watu wa kheri, watu wenye fadhila. Na faida hii ameitaja Ibn Daqiq al-Eid kwenye kitabu chake ambacho vile vile ni sherehe ya al-Arba'in an-Nawawiyya. Qala alayhi rahmatullahi ta'ala: وفيه دليل على تحسين الثياب والهيئة والنظافة عند الدخول على العلماء والفضلاء والملوك. Katika faida tunazozipata hapa ni kupendeza kwa mtu kuvaa mavazi mazuri na kuwa na muonekano mzuri na kuwa nadhifu pale anapokwenda kukutana na wanachuoni, watu wa kheri, pamoja na watawala na wafalme. Qala fa inna Jibrila ata mualliman linnasi bihalihi wa maqalihi, kwani Jibril amekuja kuwafundisha watu kwa maneno yake, lakini pia kwa muonekano wake. Kwa hiyo hapa tunapata faida ya kimuonekano kwamba unapokwenda kukutana na ahlul ilmi au viongozi unatakiwa uwe na muonekano ambao unafanana na hadhi ya wale ambao unakwenda kuwatembelea au kuwaona. Na ndio maana siku moja Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, kwa kuwa anatambua kwamba ilikuwa ni ada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yeye mwenyewe anapojiwa na wageni wakati anakwenda kuwalaki na kukutana nao, alikuwa anavaa mavazi tofauti na mavazi ya kawaida. Kwa hiyo Umar kwa kulijua hili radhiallahu ta'ala anhu, siku moja akamletea Bwana Mtume jubba, joho, lakini ilikuwa ni joho la hariri, joho lililotengenezwa kwa hariri. Na tunatambua kwamba hariri ni mavazi yaliyoharamishwa kwa wanaume katika umma huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam fi dunya, lakini ni halali kwa wanawake. Wa fil janna wote watavaa hariri, arrijalu wa an-nisa.
Kwa hiyo alipolileta ili vazi la hariri kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, nimekuletea zawadi. Hii ni nguo ambayo nataraji utaivaa wakati unapowapokea wageni, unapokutana na wageni. Bwana Mtume akamwambia hii ni nguo inayovaliwa na wale ambao hawana nafasi katika akhira. Bimaana hili si vazi la wanaume wa Kiislamu. Ashahid ni kwamba masahaba walikuwa wanatambua katika tabia za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni atajammul, ni kujipamba, kuvaa mavazi mazuri kwa mujibu wa sheria pale anapotaka kukutana na wageni au mfano wake. Na taban maisha tunayoishi, tunapokutana na wale ambao ni watawala, viongozi, mara nyingi tunakuwa na maandalizi mpaka katika mavazi. Leo mtu akiambiwa labda mheshimiwa rais anataka kukuona, inawezekana usiku kucha akawa anachambua kabati avae nini kesho, ili mradi tu awe na muonekano ambao akienda kwa huyo mheshimiwa na yeye ataonekana kuwa ni binadamu. Lakini njoo upande wa pili, hususan kwa watoto wetu, wakati wanapokwenda madrasa, wanakwenda kukutana na walimu wao, wanakwenda kukutana na mashekhe zao. Mavazi wanayovalishwa ni mavazi ambayo wala hayakaguliwi. Wazazi hawajali amevaa safi, amevaa chafu, anaenda madrasa. Kwa hiyo imekuwa madrasa ni sehemu ya uchafu. Na inawezekana dhana hizi mbovu ziliundwa pia zamani na hao waliokuwa wanaitwa madarweshi. Sababu katika watu waliokuwa wanaongoza pia katika uchafu ni hao waliokuwa wanaitwa mashekhe zama hizo, kwamba ili uonekane mcha Mungu shekhe lazima uvae nguo ambayo marufuku pia pasi kupita juu yake, uvae kanzu ambayo imechanika, uvae koti ambalo ni kama vile limetapikwa na mbuzi au kitu mfano wa hicho. Kwa hiyo ikaonekana kwamba mashekhe wenyewe ikiwa ndio hivi, basi hata wanafunzi ili waelewe wanatakiwa wafanane na mashekhe zao. Lakini ashahid hapa tunajifunza Jibril amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa haraka haraka anaonekana ni mwanafunzi, lakini kiuhalisia ni mwalimu. Kwa hiyo tuchukue huu upande wa mwanafunzi katika yale anayotufundisha ni kwamba yule ambaye anakwenda kukutana na ahlul ilmi awe katika muonekano ambao ni muonekano wenye kupendeza. Shadidu bayadhi thiyab, ana nguo nyeupe sana. Shadidu sawadi sha'ri, na nywele zake zilikuwa ni nyeusi mno. La yura alayhi atharu safar wala ya'rifuhu minna ahad, haonekani na athari za safar wala hakuna yoyote miongoni mwetu anayemtambua. Taban wametaja haya mambo, shadidu bayadhi thiyab, shadidu sawadi sha'ri, kwa hili linalofuata la yura alayhi atharu safar. Safari za wakati ule zilikuwa ni safari ambazo watu wanasafiri kwa vipandwa vilivyo wazi. Kwa hiyo mtu vumbi lake, jua lake, mvua yake, baridi yake, joto lake. Kwa hiyo asafiri anakosafiri mpaka akifika anapokwenda lazima anaonekana kwamba huyu ni msafiri. Sasa kinachowashangaza maswahaba, huyu mtu hawamjui, si mwenyeji pale mjini, maana yake lazima atakuwa msafiri. Lakini ukiangalia nguo zake mashaallah, ukiangalia nywele zake pia hazijatimuka, haziko timtimu. Kwa hiyo ilikuwa alama ya msafiri kuonekana huyu ni msafiri, lazima nguo zake zitakuwa na vumbi na nywele zake zitakuwa timtim. Lakini huyu alikuwa tofauti. La yura alayhi atharu safar, haonekani na athari za usafiri kama vile vumbi au kuchoka. Wala yaarifuhu minna ahad, na wala hakuna yoyote kati yetu anayemjua. Huyu anayesimulia alijuaje kwamba hakuna yoyote kati yao anayemjua? Wanasema ahlul ilmi, mara nyingi panapoingia mgeni mahala, mtu ambaye watu hawamjui, ili wajue kwamba wote hawamjui, utakuta wanatazamana, kila mtu anaashiria kwamba. Kwa inaonekana haya yalipita katika majlisi ya masahaba kwamba huyu vipi, kila mtu. Kwa hiyo ni ishara kwamba wala yaarifuhu minna ahad, hakuna yoyote kati yetu anayemtambua huyu. Haya, tumekaa tunasikiliza.
Fajalasa ila nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akakaa mbele ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faasnada rukbatayhi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhayhi, akaegemeza magoti yake na magoti ya mtume, akashikanisha magoti yake na magoti ya mtume. Wa wada'a kaffayhi, akaweka mikono yake miwili, viganja vyake, ala fakhidhaihi, juu ya mapaja yake yeye mwenyewe huyo mtu, sio juu ya mapaja ya mtume. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, e asnada rukbatayhi ila rukbatay nabii, akaegemeza magoti yake akashikana na magoti ya mtume. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhaihi, akaweka viganja vyake juu ya mapaja yake. Maana yake alikaa karibu mno na bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na hapa wanachuoni vile vile wanadadavua faida hizi. Faida tunazitaja kwa sababu inawezekana nyingine tukasahau, maana hadithi nayo hii kipande. Katika faida ambazo wanachuoni hapa wanatupa, wanasema katika sunna ni kukaa karibu zaidi na yule ambaye unajifunza kutoka kwake, sawa sawa, kukaa karibu naye kadri ya vile ambavyo inawezekana. Sijui hivi tulivyokaa sisi ndio tumepatia au kidogo kuna mushkila. Kwa hiyo hapa Jibril alimsogelea kabisa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ili asimsumbue katika kupaza sauti, na kile ambacho atakisema basi akisikie, asipitwe na neno hata moja. Waqal, kisha akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad. Waliokuwa wanamuita Muhammad kwa jina lake, ya Muhammad, ewe Muhammad, wakati ule mara nyingi walikuwa ni al-Arab, mabedui, watu ambao hawaitambui hadhi na heshima ya bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Naam, Muhammad ni jina lake, lakini ni katika kumheshimu bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pale unapomuita, kumuita kwa sifa zake alizopewa na Allah azza wa jalla, ya Rasul Allah, ya Nabii Allah. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya masahaba wa bwana mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa yaqulu Allah tabaraka wa taala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Miongoni mwa tafsiri, kuna tafsiri mbili mashuhuri hapa. Tafsiri ya kwanza, msifanye dua ya mtume kama dua zenu nyinyi kwa nyinyi, kwa maana dua ya mtume anayomwombea mtu ina hadhi, ina heshima, ni dua mustajab. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Kwa hiyo dua ya bwana mtume ni dili, haifanani na dua zenu nyinyi. Lakini maana ya pili, msiufanye wito wa bwana mtume mnapomuita, msifanye kumuita kama vile mnavyoitana nyinyi kwa nyinyi, Muhammad, Suleiman, Jaafar, Ali. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'ai ba'dikum ba'dha. Kwa hiyo bwana mtume mnapomuita, muiteni kwa sifa zake, sio kwa jina lake, ya Rasul Allah, ya Nabii Allah, wa halumma jarra. Na zaidi Allah anatufunza hili ndani ya Qur'an. Allah anapomuita mtumewe ndani ya Qur'an anamuita kwa sifa, hamuiti kwa jina. Hakuna ndani ya Qur'an ya Muhammad, hakuna ya Muhammad. Taban jina Muhammad lipo, lakini halijatajwa katika namna ya wito kwamba alikuwa anaitwa Muhammad alayhi salatu wassalam, bali inatajwa kama habari, wama Muhammadun illa rasul, Muhammadun rasulullah. Na katika maswali yanayoulizwa jina la mtume Muhammad alayhi salatu wassalam limetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an? Muhammad kama Muhammad limetajwa mara ngapi ndani ya Qur'an? Ha? Ati mara mbili. Madhehebu hayo, madhehebu mengine mara nne. Aiwa, wa huwa sahih, limetajwa mara nne. Ngoja tuone kama tutakumbuka hizo aya. Aya ya kwanza katika suratu Ali Imran, Wama Muhammadun illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul. Inasomeka hivyo aya. Sehemu ya pili katika suratul Ahzab, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah. Sehemu ya tatu suratu Muhammad. Ha? Aywa, wama unzila ala Muhammad wa huwa alhaqqu min rabbihim. Suratu Muhammad mwanzo mwanzo hapo. Sehemu ya nne na ya mwisho taban suratul Fath, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu washiddau ala al-kuffari ruhamau bainahum. Hizi ndio sehemu nne ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametajwa kwa jina lake, na hizi zote si wito, ni habari. Si wito, ni habari. Kwa hiyo ilikuwa sehemu katika kumheshimu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kumuita kwa wasifu wake, si kumuita kwa jina lake. Na hii adabu masahaba walielewa, hivyo hawakuwa wanamuita Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ya Muhammad, la, bali ilifikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akapiga marufuku watu kujiita Abul Qasim. Kunia yake ni Abul Qasim, babake Qasim ndiyo mwanawe wa kwanza. Alipiga marufuku akasema, jiiteni kwa jina langu, msijiite kwa kunia yangu. Jina lake Muhammad, watu wajiite Muhammad, lakini msijiite kwa kunia yangu babake Kasimu, hapana. Ijapokuwa ahlul ilmi wanatueleza kwamba hii marufuku imeondoka baada ya Bwana Mtume kuondoka duniani, kwa sababu ilikuja kwa sababu maalum. Siku moja Bwana Mtume akiwa sokoni, kuna mtu akaita ya Abul Qasim, Bwana Mtume akageuka, kumbe hakuwa yeye ndiye anayekusudiwa. Kwa hiyo Bwana Mtume akapiga marufuku ili abaki Abul Qasim kuwa ni yeye tu. Lakini baada ya hapo anasema mlango huo uko wazi, kwa sababu ule mushkila wa kuchanganya Abul Qasim baina ya mtume na asiyekuwa mtume tayari umeshaondoka. Kwa hiyo huyu Jibril ambaye bado mpaka sasa anaitwa mtu tu hapa, akamuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ya Muhammad, akamuita ewe Muhammad. Hii ikazidi kuwaongezea shauku masahaba, wakaendelea kuamini kwamba huyu jamaa ni katika wale Waarabu wa mashambani. Na mara nyingi Waarabu wa mashambani walikuwa wanapokuja masahaba walikuwa wanajifunza, sababu wanaonekana ni watu ambao hawana adabu, wachilia mbali kuwa hawajui dini. Kwa hiyo Bwana Mtume anapata kazi mbili kwa wakati mmoja, kuwafundisha dini na kuwafundisha adabu na jinsi anavyodili nao. Yani masahaba walikuwa wanajifunza, lakini mara nyingine walikuwa wanafurahia kwa sababu hawa watu maswali yao hayana simile. Masahaba kidogo walikuwa wanastaha. Inawezekana mara nyingine mtu anaswali lakini ataliwekaje, ataulizaje, lakini wakija hawa jamaa wa maporini yeye anafunguka tu. Kwa hiyo mara nyingine ile kufunguka wanauliza vitu ambavyo masahaba pia walikuwa navyo, lakini walikuwa wanakosa lugha ya kuuliza. Pakijibiwa na wao kidogo nafsi zao zinapata tumanina. Anasema kabisa Anas ibn Malik radhiallahu ta'ala anhu, tulikuwa tunafurahia ujio wa mabedui hawa kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na kweli mabedui wana miamala migumu, na mara zote walizokuwa wanakuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam walikuwa kidogo wanatumia maneno makali yani. Kwa hiyo ilikuwa kumuita Muhammad ya Muhammad ni jambo la kawaida. Kwa hiyo Jibril naye akatumia lugha hiyo hiyo ili awape kidogo tambihi hawa masahaba kwamba wale washamba wamekuja, ngoja tusikilize huyu atauliza nini. Kwa hiyo inawezekana huu ni uslub katika asalib za kuwafanya watu wazingatie kile ambacho kinatokea. Ya Muhammad, ewe Muhammad, akhbirni anil Islam, nieleze kuhusu Uislamu. Yani ma huwa alislam, Uislamu ni nini? Qala, Bwana Mtume akasema, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ushuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na ushuhudie kwamba Muhammad Rasulullah Ni mtume wa Allah. Hili ni jambo la kwanza katika Uislamu. Jambo moja lakini limebeba vipengele viwili, antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hii haijafanywa nguzo moja, hazijafanywa nguzo mbili, imefanywa nguzo moja, ijapokuwa ndani yake kuna shahada mbili. Sababu hizi shahada mbili haziachani, na zinapoachana mambo hayaendi sawia. Shahada ya kwanza antashhada an la ilaha illa Allah imebeba sharti muhimu la kukubaliwa ibada al-ikhlas, wa anna Muhammadan rasulullah imebeba sharti la pili muhimu la kukubaliwa ibada ambayo ni almutabaa. Kwa unaposema ashhadu an la ilaha illa Allah unakiri kwamba ibada zako utazifanya kwa ajili ya Allah. Ashhadu anna Muhammadan rasulullah unakiri kwamba ibada zako utazifanya kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio maana zimewekwa pamoja. Na haya ndiyo maneno ambayo anayeyatamka anaingia katika Uislamu. Lakini Allah kwa takhfif aliyotuwekea umma wake kwenye kuingia, kwa sababu anayeingia ana akili timamu, hana changamoto, la ikraha fi din, anatakiwa ayatamke haya mawili. Lakini anayetokwa roho atamka moja tu lamtosha, ashhadu an la ilaha illa Allah au la ilaha illa Allah. Hapahitaji tena Muhammadun Rasulullah. Ukisema la ilaha illa Allah peke yake, basi hii ni bishara kwamba wewe umekufa katika mwisho mwema. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wa min lataifi ma yudhkaru fi hadha alhadith wa yajhaluhu kathirun min an-nas, tunapoambiwa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, haina maana kwamba huyu mtu 100% ataanza na pepo. Inawezekana akaanza na moto, lakini hawezi kukaa katika moto milele. Iko siku atatoka huko, ataingizwa wapi? Peponi. Ndiyo maana yake. Na alama zote ambazo zinaitwa alama za mwisho mwema, mfano, zinaweza zikafasiriwa hivi kwamba anayekufa siku ya Ijumaa usiku wake ni alama ya mwisho mwema, kwa maana huyu mtu tunatarajia kwamba ni katika watu wa peponi. Wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, hata kama kabla ya hapo atasibiwa na yale ambayo yatamsibu, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Ubada ibn Samit, man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqq wan naru haqq adkhalahu Allahu al janna ala ma kana min al amal. Wa fi ba'd ar-riwayat wa in asabahu qabla dhalika ma asaba, au kama qala alayhi salatu wassalam. Atakayeshuhudia an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu, na ni neno ambalo lilipelekwa kwa Maryam na ni roho itokayo kwa Allah, na akashuhudia kwamba pepo haki, moto haki, Allah atamuingiza peponi mtu huyu awe na aina zozote za amali atakazokuwa nazo. Alafu ikaja katika baadhi ya riwaya hata kama atasibiwa na yatakayomsibu kabla ya hapo. Man shahida an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu wal jannatu haqqun wan naru haqq. Ndio Uislamu wenyewe. Kwa hiyo huyu ataingia peponi hata kama atasibiwa na misukosuko kabla ya kuingia peponi, lakini hatokaa katika pepo milele. An tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ushuhudie kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Huu ndio Uislamu. Wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Tuende haraka haraka. Watuqima sala, lakini vile vile Uislamu ni wewe kusimamisha sala. Tutakuja kueleza zaidi kwenye hadithi inayofuata. Watuutia zaka, na utoe zaka. Watasuma Ramadhana, na ufunge mwezi wa Ramadhan. Watahujja albaita, lakini uhiji nyumba tukufu ambayo ni Alkaaba, in istata'ta ilayhi sabila, ikiwa utaweza kulifanya hilo, utaweza njia ya kulifanya hilo. Haya matano ndiyo ambayo wanachuoni wanayaita arkanul Islam, wanayaita arkanul Islam. Na taban arkanul Islam kwa maana nguzo za Uislamu ni neno lililobuniwa na wanachuoni.
Hakuna hadithi inayosema arkanul islami khamsa, hakuna hiyo hadithi inayosema nguzo za Uislamu ni tano, lakini maneno ya Mtume wakati anaelezea haya matano yanaashiria kwamba haya yana haki ya kuitwa nguzo. Kwenye hadithi inayokuja buniyal islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano, umejengwa juu ya mambo matano. Wakasema haya matano kwa kuwa Uislamu ni kama vile jengo, kwa hiyo haya matano yataitwa nini? Arkanu al-Islam, nguzo za Uislamu. Kwa hiyo ni mustalah alladhi istalahahu al-ulama, ni msamiati ambao wameubuni wanachuoni, waqad asabu fi dhalika, na katika hili wamepatia, wala hakuna shaka. Taban kuna mengi ya kueleza kwenye haya, lakini kwa kuwa hadithi itakuja mbeleni, tuache mabaki ya maneno ili tuyaseme wakati huo. Qala sadaqta, Jibril akamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, umenena kweli. Fa'ajibna yasaluhu wa yusaddiquhu, anasema Umar ibn al-Khattab, tukastaajabu, yeye ndiye muulizaji na yeye ndiye mswadikishaji. Yani yeye anauliza na mara nyingi anayeuliza huwa hajui. Kwa hiyo anachopewa anaamini kwamba hiki ndiyo sawa hata kama sio sawa. Ila muulizaji huyu ambaye ni Jibril alichokuwa anajibiwa anasema hapa uko sawa. Hili likawastaajabisha masahaba wa Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, wakazidi kuona kwamba huyu mtu si mtu wa ajabu. Yasaluhu thumma yusaddiqu, anamuuliza Mtume alafu anamsadikisha. Vituko hivi. Qal, akaendelea kuhoji Jibril, fa akhbirni anil iman, nieleze kuhusiana na iman. Yani ma huwa al-iman, imani ni nini? Na hapa Bwana Mtume kamjibu kupitia arkanul iman, kamtajia nguzo za iman. Ni jibu fupi ambalo lina maana pana. Ndio maana tumeeleza Sheikh Al-Fauzan alayhi rahmatullahi ta'ala wa hafidhahu Allah, kitabu chake chote Al-Irshadu ila Sahih al-I'tiqad ilikuwa ni kusherehesha hivi ambavyo vinaitwa arkanu al-iman. Kwa hiyo Bwana Mtume kataja kwa mukhtasar hayo ambayo yanaingia katika iman katika kumjibu Jibril, lakini kila moja katika haya aliyoyataja lina vipengele, lina matawi. Qala fa akhbirni anil iman, nikhabarishe kuhusiana na iman. Iman ni kitu gani? Qal, akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, an tu'mina billah. Iman maana yake ni umwamini Allah. Tumeeleza nini maana ya kumwamini Allah azza wa jalla, lakini tukumbusha kwa haraka haraka, tumesema tunapozungumzia al-imanu billah kuna vitu vinne lazima vizingatiwe. Awalan, al-imanu biwujudi, maana ya kumwamini Allah ni kuamini kwamba yupo, kuamini kwamba yupo. Na hili ni swala la kimaumbile, hakuna anayepinga isipokuwa mkaidi. Lakini kimaumbile mwanadamu ameumbwa katika kuamini uwepo wa nani? Uwepo wa Allah azza wa jalla. Fitrat Allah allati fatara an-nasa alayha, kullu mauludin yuladu ala alfitra. Alfitra yani ad-din. Kila anayezaliwa anazaliwa katika maumbile ya dini, anahitajia tu mwongozo. Fabawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisani, kitakachotokea ili abadilike, wazazi wake wamfanye Myahudi au Mnasara au wamfanye Mmajusi. Lakini mtu akizaliwa anazaliwa katika asli ya dini, asli ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Khalaqtu ibadi hunafa, alhadith alqudsi, anasema Allah azza wa jalla, au anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam fima yarwihi an rabbih, khalaqtu ibadi hunafa fajtalathum shayatin, nimewaumba waja wangu wakiwa katika maumbile ya tauhidi, lakini wakapindishwa na mashaitani. Kwa hiyo tauhid ndiyo asli wa shirku dakhilun. Tauhidi ndiyo asli ya maumbile na ushirikina umekuja kuingia tu. Ndio maana ushirikina ulikuja takriban zimepita karne 10 tangu apite nabii wa kwanza.
Zikatokea zama za Nabiyullah Nuh. Lakini huko kulikotangulia watu walikuwa hawajui shirki ni nini, watu walikuwa katika tauhid. Kwa la kwanza katika limanu billah, limanu biwujudi, wa huwa amrun fitriyun la yunkiruhu illa almukabiru almuanidu, ni jambo la kimaumbile. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum dhulman wa uluwa, kweli wanapinga uwepo wa Allah, lakini nafsi zao zinaamini kwamba Allah yupo, eh? Na mfano mzuri ni Firaun al-la'in. Firaun alilinganiwa, akaleta jeuri, akaleta kibri, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Si aliyatangaza yote haya, lakini angalia wakati anaangamia, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Mimi huwa najiuliza wakati Firaun anaangamia, nani aliyemfanyia da'wa wakati ule yani? Kwa sababu Nabiiullah Musa ashavuka na wafuasi wake, yuko ng'ambo ya pili. Lakini hapa Firaun anaangamia, naye anatamka kalimatu tauhid. Kumbe alikuwa anaijua baba. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, na muamini huyo Mungu mmoja tu. Na yeye alishawahi kujiita Mungu huku nyuma. Leo anatamka kwamba anamwamini Mungu ambaye anaaminiwa na Banu Israil. Hakuishia hapo, wa ana minal muslimin. Wazi kabisa. Manake kumbe Firauna wewe na ukiritimba wako wote ulikuwa hizi habari unazijua. Naam, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum. Kwa hiyo hili ni swala la kimaumbile. Al-imanu billah bimaana al-iman biwujudi, kuamini kwamba Allah yupo, na wala hapa hapahitaji nguvu kubwa kuthibitisha kwamba Allah yupo. Thaniyan, al-imanu birububiyatihi, kuamini kwamba yeye ndiyo ar-Rabb, bimaana al-Khaliq, al-Malik, al-Mudabbir, al-Mutasarrif. Yeye ndiyo muumbaji, ndiyo mmiliki, ndiye anayeendesha dunia. Ndiyo maana ya rububiyya. Muumbaji ni Allah, anayemiliki hivi vilivyoumbwa ni yeye muumbaji ambaye ni Allah, anayeviendesha ni Allah Azza wa Jalla. Na mpaka hapa mtu akiamini la kwanza, akiamini la pili, bado hajaingia katika Uislamu, eh? Akiamini kwamba Allah yupo, akiamini kwamba Allah ndiyo Rabb, hii haitoshi huyu kuitwa Muislamu. Ndio maana hata makafiri wa Quraysh walikuwa wanaamini kwamba Allah ndiye muumba. Wala in sa'altahum man khalaqahum la yaqulunna Allah, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna khalaqahunna al-azizul alim. Walikuwa wakiulizwa nani kawaumbeni nyinyi, wanasema ni Allah. Nani kaumba mbingu na ardhi? Allah. Lakini hili alikuingiza katika Uislamu. Jambo la tatu ambalo ndio linakuingiza katika Uislamu ni kuitakidi uluhiyatihi, annahu al-ilahu al-mustahiqqu lilibada, kwamba yeye ndiye Mola anayestahiki kuabudiwa na umwabudu kweli. Hapa ndipo ambapo watu wanaachana, wanapatikana almushrikun, wanapatikana almuwahidun. Makuraishi wakati wanaabudu alasnam waliulizwa, kwa nini mnaabudu masanamu? Hawakusema hakuna Mungu, walisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Hii ngazi tu ya kumfikia huyo Mungu. Mungu ana shughuli nyingi. Sasa tukimpelekea moja kwa moja anaweza akatuweka pending tukachelewa. Kwa hiyo tuwakabidhi hawa masanamu, wao wanajua namna ambayo watafikisha ujumbe wetu. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Kwa hiyo walikuwa na hoja, lakini ni hoja ambazo si hoja kisheria. Jambo la nne ni kuitakidi annahu wahidun fi asma'ihi wa sifatihi, kwamba Allah ni mpweke katika majina yake na sifa zake. Hal ta'lamu lahu samia, Allah hana wajina, hana wajina, hana somo katika majina yake, hana wajina, hana somo katika sifa zake. Rabbi samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lamu lahu samia laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Na tumeeleza kama kuna kufanana katika baadhi ya sifa au majina, ni kufanana kwa maneno, sio kufanana kwa hakika ya kitu chenyewe.
Yani mathalan Allah katika sifa zake na majina yake Sami'un, Basirun, Alimun wa halum majarra. Na hizi sifa mwanadamu pia nazo, Sami'un, Alimun, Basirun, alaysa kadhalika? Lakini tofauti kabisa baina ya binadamu na muumba wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna khalaqna al-insana au khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi, khalaqna al-insana faja'alnahu sami'an basira. Allah anathibitisha amekufanya wewe ni sami' ni basir, na yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni sami'un basir. Qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un. Kwa hiyo binadamu sami'un basir na Allah ni sami'un basir, lakini laysa kamithlihi shay. Hapa ndio pa kuzingatia, laysa kamithlihi shay. Kwa hiyo Allah anapothibitisha sifa yake, wala usipate tabu kuithibitisha kwake ukasema mbona sifa hii binadamu pia anayo. Binadamu ana jina tu, lakini sifa ya binadamu ni tofauti kabisa na sifa ya Allah azza wa jalla. Na watu wengi wanateleza kwa mushkila huo, kwamba Allah ana mkono, Allah ana mkono, si atakuwa kama binadamu? Hapana, mkono wake sio kama mikono yetu. Allah ana muundi, Allah ana unyayo. Hizi zote ni sifa ambazo amejithibitishia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo na sisi tunamthibitishia sifa hizo ala ma yaliqu bijalalihi wa 'azamatihi. Ndio maana tunathibitisha hizo sifa bila ya kuelezea kaifia, jinsi zilivyo. Huwezi ukasema Allah ana mguu, mguu wake kama kitu fulani. Hapana, ishia pale ambapo Allah ameishia katika kukuelezea. Amesema ana mguu, na wewe sema ana mguu, ukoje? Allahu aalam. Ana mkono, naam, ana mkono, ukoje? Allahu aalam. Kama alivyoulizwa alimamu Malik kuhusiana na alistiwa, istiwaullahi ala al-arsh, aliulizwa na mtu kaifa stawa, na Allah ametaja istiwa ala al-arshi takriban sehemu saba ndani ya Qur'an. Thumma stawa. Alimamu Malik alipoulizwa ili swali, ilikuwa ndo mara ya kwanza analisikia, alitokwa kidogo na jasho, yani kaifa stawa. Akasema alistiwa'u ma'lum wal kayfu majhul wasu'alu anhu bid'a. Alistiwa inajulikana kwamba arrahmanu 'ala al-arshi istawa, inajulikana hii. Wal kayf majhul, lakini jinsi sasa ambavyo istawa hili halijulikani. Wasu'alu anhu bid'a, na hili swali lenyewe ni la kizushi. Kisha akasema huyu mtu inaonekana mtu wa bid'a, mtoweni katika hii majlisi. Akaburuzwa, akatolewa nje. Antumina billahi bi wujudihi bi rububiyyatihi bi uluhiyatihi wa bi asma'ihi wa sifatihi wa malaikatihi, na kuamini malaika wake Allah azza wa jalla, yani ijmalan wa tafsila. Uamini kwamba Allah ana malaika na wale waliotajwa kwa majina na majukumu yao, uamini kwa tafsili hiyo, na wale usiowajua kwa majina yao wala kazi zao, amini kwamba wapo. Wala ya'lamu adadahum illa Allah, na hakuna anayetambua idadi ya malaika isipokuwa nani? Allah azza wa jalla. Bimaana adaduhum kathir. Albaitul ma'mur, kila siku wanaingia malaika wangapi? 70,000 malak, sio 7,000, 70, 70,000. Na huwa hawajirudii tena hao, yani waleo tofauti na wa kesho. Ndio hivyo tangu wakati huo. Kwa hiyo adaduhum kathir, idadi yao ni kubwa mno, kama yalivyo maumbile yao pia makubwa, na ni viumbe ambao Allah kawaumba kwa nur kama alivyowaumba majini kwa nar, na sisi wanadamu akatumba kwa turab, kwa mchanga, ndiyo asili yetu. Jaa fi baadhi al-akhbar fi wasf al-malaika, imekuja katika baadhi ya mapokezi katika kuelezea wasifu wa malaika kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliwahi kuelezea malaika kwamba baina ya ndewe ya sikio lake mpaka bega sijui ni mwendo wa miaka 100 au mfano wake. Hapa min huna Ila huna, kuanzia hapa mpaka kwenye miaka 100 takriban au nahwa. Kwa hiyo ni viumbe ambao maumbile yao ni makubwa, lakini Allah azza wa jalla hawa viumbe kawaumba maalum liibadatihi wa ta'atihi, kwa ajili ya kumwabudu Allah. Ndio maana ni viumbe watiifu, hawajui kukataa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndio maana baadhi ya ahlul ilmi wanasema Harut na Marut sio malaika. Kwa nini? Kwa sababu hawa walifanya maasi. Wallahu a'lam, wallahu a'lam. Lakini ashahid ni kwamba malaika katika sifa zao la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, wanachoamrishwa wanatekeleza, wala hawajui maasi ni nini. Hawa ni viumbe ambao Allah kawaumba maalum, akawapa majukumu, lakini katika yale aliyowapa ni kumsabihi Allah azza wa jalla, ni kumdhukuru Allah azza wa jalla, ni kumwabudu Allah azza wa jalla, na amewakalifisha majukumu tofauti tofauti kama tunavyotambua. Kwa hiyo alimanu bil malaika ni kuamini kwamba ni viumbe wapo wameumbwa na Allah azza wa jalla, na Allah kawapa majukumu tofauti tofauti. Qala wa kutubihi, na kuamini vile vile vitabu vya Allah. Na vitabu vya Allah nafsu shay, kuna vitabu tunavitambua kwa majina tuamini hivyo, na vile ambavyo hatuvitambui kwa majina tuamini kwamba Allah kuna vitabu kwa wateremshia manabii wengine hatuvijui sisi. Kwa hiyo kwa majina vile ambavyo tumetajiwa majina tuamini kwa majina yake na wale wahusika wake, kwamba kuna kitabu fulani kapewa mtume fulani, kuna kitabu fulani kapewa mtume fulani, wa hakadha. Na Al-Qur'anul Karim huwa sayyidul kutub, Qur'an tukufu ndio bwana wa vitabu vyote, na ndicho kitabu ambacho kimekuja kufinika vitabu vyote. Alkitabu almuhaimin ala sairi alkutub, ndio kitabu tawala hiki kwa vitabu vilivyotangulia. Kwa hiyo Al-Qur'anul Karim ni kitabu ambacho kimekuja kufuta sheria za mitume waliotangulia. Ndio maana baada ya kuteremka Qur'an, Taurati inakuwa batili, Injili inakuwa batili, na vitabu vyote vilivyotangulia sio vya kufuatwa tena baada ya kuja kwa Qur'an. Kitabu kinachotakiwa kufuatwa ni Al-Qur'an. Na ndio maana tunasema sasa hivi manasara wako kwenye batili, Mayahudi wako kwenye batili, ijapokuwa wale waliokuwa wanafuata At-Taurat katika Mayahudi katika uhalisia wake walikuwa kwenye haki, na waliokufa wakati huo walikufa kwenye tauhid. Na waliokuwa wanafuata Injil kitabu Isa walikuwa kwenye haki wakati huo kikiwa sawa. Lakini hivi sasa pamoja na tahrif, hata kingekuwa sawa, At-Taurat ingekuwa sawa na Injili ingekuwa sawa, haija pitia figisu figisu, pia ingekuwa batili bisababi wujudi madha? Wujudi al-Quran. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa al-Yahud wa Nasara wa ghairuhum ni kuacha hivyo vitabu, kufuata kitabu hiki ambacho ni al-Quran al-Karim. Walau kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa ittiba'u al-Quran. Lau Nabiullah Musa angelikuwa hai na yeye angeachana na Taurat akafuata nini? Akafuata Quran. Nabiullah Isa alayhi salatu wassalam, yeye ni katika alama za kiyama, kwa maana atateremshwa mwisho mwisho mwa dunia. Wa innahu la ilmun lis-saa, wa innahu la ilmun lis-saa, wa fi ba'd al-qira'at la alamun lis-saa, na hakika yeye ni alama katika alama za kiyama. Taban Nabiullah Isa alipewa al-Injil, lakini atakapoteremka akhiru zaman hato waongoza watu kwa Injil, atawaongoza watu kwa nini? Al-Qur'an. Wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake Allah azza wa jalla, wa rusulihi, na kuamini mitume wake, ijmalan wa tafsila. Ijmal katika mitume waliotangulia na tafsil kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa maana tunaamini kwamba Allah alikuwa na mitume amewatumiliza katika jamii tofauti tofauti, lakini mtume ambaye tunatakiwa kumfuata 100% ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ni marufuku kuacha sheria ya Mtume Muhammad, labda ukafuata sheria ya Isa. Kwa nini? Tunatakiwa tuamini mitume yote, sio kwa maana hii.
Wale waliotangulia tunawaamini ijmalan kwamba walikuwepo, walikuwa na vitabu, walikuwa na sheria, na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tunamwamini tafsila. Zaidi ya hayo tunatakiwa tumfuate katika yale aliyokuja nayo. Kwa hiyo kuamini mitume wote ndicho kinachotakiwa, lakini kumfuata ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na atakayeacha kumwamini hata mmoja, huyu tayari imani yake imeyumba. Ndio maana Allah wakati anawazungumzia wale waliowakadhibisha mitume, mfano anapozungumzia qaumu Nuh, qaumu Lut, qaumu Shuaib, kadhabat qaumu Nuhin almursalin, watu wa Nuh wamewakadhibisha mitume, ili hali waliyemkadhibisha ni mtume mmoja tu, lakini Allah anasema almursalin, wamewakadhibisha mitume. Kwa nini? Sababu anayemkadhibisha mtume mmoja ndo amewakadhibisha mitume wote. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema innama mathali wa mathalu man qabli kamathali rajulin bana baitan, mfano wangu na wale waliotangulia katika mitume ni mfano wa mtu ambaye amejenga nyumba, akaijenga vizuri, isipokuwa sehemu moja ya jiwe moja hajaweka lile jiwe. Watu wakati wanaangalia ile nyumba akasema, Masha Allah, kama hili jiwe lingekuwepo hii nyumba ingependeza zaidi. Bwana Mtume akasema mimi ndio hilo jiwe. Wa rusulihi, na kuamini mitume wake, wa tu'mina bil yawmil akhir, lakini vile vile uiamini siku ya mwisho. Ndio imani hiyo, uiamini siku ya mwisho ambayo ni siku ya Kiyama. Na tumeeleza katika kuamini siku ya Kiyama ni kuamini alama za siku ya Kiyama zinazoonyesha kukaribia kwa Kiyama, zikiwemo alama kubwa na alama ndogo. Na katika kuamini siku ya Kiyama ni kuamini yale ambayo mtu anamtokea baada al-maut, ikiwemo adhabu al-qabri au naimu al-qabri. Na katika kuamini siku ya Kiyama ni kuamini yale ambayo yatajiri yaum al-qiyama, ikiwemo watu kupewa vitabu vya amali zao, ikiwemo jua kuwa karibu na ardhi kuwa ya shaba, na watu kutokwa na majasho na mizan na haud na mengine. Lakini pia katika kuamini siku ya Kiyama al-imanu bil jannati wan nar, ambapo ndio mwisho wa maelezo, kuamini pepo na kuamini moto. Haya yote yanaingia katika al-imanu bil yawmil akhir. Qala wa bil qadari khairihi wa sharrihi, lakini vile vile katika iman ni kuiamini qadari, iwe katika mambo ya khairi au katika mambo ya shari. Na taban tunapozungumzia qadar, maana ni kuamini kwamba kile kinachotokea ni mpango ambao tayari umeshapangwa na Allah Azza wa Jalla. Alichokipanga ndicho kinachojiri, ambacho hajakipanga hata dunia nzima ikitaka haiwezekani. Si kama anavyosema baadhi ya wale ambao wanasema kwamba sisi letu tunalotaka lazima liwe, haijalishi Mungu kataka au Mungu hajataka. Katika maneno ya kishaitani ni maneno haya kwamba sisi lazima ndiyo sisi, haijalishi Mungu kataka au Mungu hajataka, Mungu baadaye, lakini sisi lazima tutoboe, sisi lazima tutoboe, Mungu baadaye. Kama haya maneno yamesemwa na aliyekuwa Muislamu, huyu imani yake tayari ameshaitia dosari. Lakini kama amesemwa na asiyekuwa Muislamu, huyu tayari zamani hana imani. Ni maneno ambayo yana trend hiki kipindi, eh? Sawa sawa, kwamba sisi lazima ni sisi, haijalishi qaddara Allahu au lam yuqaddir. La, mu'min ili uwe mu'min an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Ndio maana Abdullah ibn Umar mwanzo wakati tunaelezea sababu ya kuielezea hii hadithi, Abdullah ibn Umar alielezwa kwamba kuna watu wanapinga qadar, wayaquluna anna al-amra unufun. Akataja hii hadithi akawaambia waeleze kwamba mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi mpaka waamini qadar. Kwa hiyo la yaktamilu imanu almu'min hatta yu'mina bilqadari khairihi wa sharrihi wa yu'mina anna ma asaba lam yakun liyukhti'ahu wa anna ma akhta'ahu lam yakun liyusiba. Haya ni mambo sita ameyataja Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ambayo pia wanachuoni wanaita arkanul iman kwa utafiti ule ule wa arkanul Islam. Huna masala, Bwana Mtume kaulizwa kuhusu alislam, alafu akaulizwa kuhusu Al-iman, kuonyesha kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Yani kuna tofauti baina ya Muislam na kuna tofauti baina ya mu'min. Yani ikiwa kuna tofauti baina al-iman wal-islam, maana yake kuna tofauti baina ya al-muslim wal-mu'min. Wa hadha huwa sahih, kwamba haya ni maneno mawili ambayo yanatofautiana katika maana. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Mabedui walisema tumeamini, wakaambiwa hapana, semeni tumeslimu. Hii ikaonyesha kwamba kuna tofauti baina ya alislam na aliman. Lakini wanachuoni kuna misamiati wanatumia, wanasema innal islam wal iman min alfadh allati idha jumia bainahuma fi dhikri furriqa bainahuma fi almaana wa idha ufrida ahaduhuma an al-akhar shamala al-maani al-mufarraqa 'inda al-ijtima'. Kwa lugha fupi, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Alislam wal iman ni maneno ambayo yakiwa pamoja kila moja linakuwa na maana yake, yakiachana kila moja linabeba maana ya mwenzake. Sawa sawa. Uislamu na iman ni maneno ambayo yakiwa pamoja, Uislamu una maana na iman ina maana tofauti, lakini yakiachana, panapotajwa Uislamu unabeba maana ya al-iman, panapotajwa al-iman inabeba maana ya al-Islam. Idha iftaraqa ijtamaa, yanapoachana kwenye kutajwa yanakutana kwenye maana. Wa idha ijtamaa iftaraqa, na yanapotajwa pamoja kila moja linakuwa na maana tofauti. Wanasema yanapokutana Uislamu maana yake al-umuru dhahira, ni yale mambo ya dhahiri ya wazi. Ndio maana hata Bwana Mtume alipoeleza akasema antashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, yanasikika kabisa. Tuqima sala inaonekana, tutia zaka inajulikana, tasuma Ramadhani iko wazi, wa tahujja albayt. Na inapotajwa al-iman wanasema tashmalu al-umur al-batina, yale mambo ambayo yanahusiana na moyo. Ndio maana akasema ntumina billahi, iman katika moyo, wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Lakini yanapoachana, unapotajwa alislam maana yake ni yale ya dhahiri na ya siri. Inapotajwa aliman ni yale ya dhahiri na ya siri. Inna ad-dina inda Allahi alislam, maana yake alislam wal iman. Kwa ni maneno mawili, idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Kwa hiyo hapa ijtamaa faftaraqa fil maana, yametajwa pamoja kwa maana kwenye hadithi moja, ina maana kila moja linakuwa na maana yake. Alislam lahu maana wal imanu lahu ma'nan akhar. Na kupitia haya majibu ndio tunapata hiyo tofauti kwamba alislam almuradu bidhalika alumur aldhahira wal iman almuradu bihi alumur albatina, wallahu a'lam. Lakini siku zote ili mambo yakae sawa, taban mtu anapoanza anaanza na alislam, atatamka tu ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huyu tayari amekuwa muslim. Lakini ili awe mu'min tumfunze sasa kwamba wewe bana unatakiwa uamini kuhusiana na Allah 1 2 3 4 5, malaika hiki na hiki na hiki, sijui kitu gani hiki na hiki na hiki, kitu gani hivi na hivi na hivi, ili awe almu'min. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba martaba ya kwanza ambayo mtu anaanzia ni alislam, alafu anakuja martaba ya pili aliman. Vile vile katika da'wa, yani huwezi kuwafundisha watu ambao sio Waislamu alimanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa bil qadari khairihi wa sharri, hawawezi kuelewa. Lakini yule ambaye ashaingia katika Uislamu ndio unaweza ukamfundisha hivi vitu ili ahame kwenye martaba ya alislam aende kwenye martaba ya aliman. Hizi zinaitwa maratibu alislam, daraja za Uislamu. Inaanzia kwenye Uislamu alafu inakuja kwenye al-iman. Qala sadaqta, Jibrili akasema umenena kweli. Qala fa akhbirni an al-ihsan, akamuuliza tena Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nieleze kuhusiana na ihsan. Ma huwa al-ihsan? Ihsan ni nini? Ihsan maana yake kufanya vizuri, eh? Au kwa lugha nyingine kufanya wema. Qal, lakini Bwana Mtume akasema katika kueleza maana ya ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, umwabudu Allah kama vile unamuona.
Kwa maana uifanye ibada katika ubora wake, ukiwa unaleta taswira kwamba unamuona Allah, na maana yake hii ibada si unaifanya kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kama unaifanya ukiwa unaamini kwamba unamuona, maana yake utaifanya vizuri, sababu siku zote unapofanya kazi ile hali unayemfanyia kazi yake yuko pale, unamuona, unakuwa makini zaidi kuliko anakokuwa mbali na macho yako. Ndiyo maana. Kwa hiyo kinachotafutwa hapa ni umakini na al-itqan. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu, umwabudu Allah kama vile unamuona. Fa in lam takun tarahu, ukiwa humuoni, fa innahu yaraka, basi amini kwamba yeye anakuona. Wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Kwa hiyo unachokifanya kifanye vizuri, kwa sababu Allah azza wa jalla anakuona. Ihsani wanasema imegawanyika sehemu mbili. Ihsan ambayo inaishia kwako wewe mwenyewe, kwa maana kufanya wema katika yale unayoyafanya, kuyafanya katika ubora unaohitajika, ambayo inaitwa al-itqan, kufanya vizuri zaidi inavyowezekana kufanya. Hii ni martaba ya tatu baada al-Islam, al-iman, inakuja al-ihsan. Kwa hiyo al-muhsinun ni wale ambao wanafanya vitu katika ubora wake. Wallahu la yudhi'u ajra man ahsana amala, Allah hapotezi malipo ya yule ambaye atafanya vizuri katika amali yake. Na hii al-ihsan ndipo tunapotakiwa tukae, yani tunapofanya amali zetu tufanye katika namna bora zaidi. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ayyukum ahsanu amala, ni nani ambaye atakuwa na amali bora zaidi? Kwa hiyo Muislamu kiuhalisia ambaye anaitwa almuhsin ni yule ambaye mambo yake yote anayafanya katika ubora wake, hata kazi yake ya kawaida anayoifanya anaifanya katika ubora wake. Huyu ni muhsin. Inna Allaha yuhibbu min 'abdin idha amila 'amalan an yutqinahu al-ihsan. Allah anapenda kwa mja anapofanya amali aifanye katika ubora. Ndio maana kuna vitu vingi Bwana Mtume anatuelekeza, fanya vizuri zaidi, fanya vizuri zaidi. Unapochinja kuwa na ihsan, ni maana andaa kisu chako vizuri katika mazingira ambayo mnyama huyo hakuoni unanoa kisu. Bwana Mtume alimuona mtu mmoja ananoa kisu na yule mnyama anayetaka kumchinja yuko pale pale, akamwambia aturidu an tumitaha mitatain, yani unataka kumuua mara mbili. Maana hapo unanoa kisu na yeye anaona, hapo ushaanza kumuua, anaanza kusikia maumivu. Na unapoweka kisu shingoni maumivu tena mengine. Kwa hiyo kinachotakiwa nini? Al-ihsan. Fa idha dhabhtum fa ahsinu adh-dhibha wa idha qataltum fa ahsinu. Aiwa. Kwa hiyo kila kitu kifanywe katika ubora. Kwa hiyo maana ya kwanza ihsan ni kufanya vizuri katika yale ambayo unayafanya, iwe ibadat, iwe ni muamalat, hata katika akhlaq na tabia unatakiwa ujipambe na zile ambazo ni bora zaidi. Sawa sawa. Katika tabia pia uwe na tabia ambazo ni bora, sio tabia bora tu, bora zaidi. Inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawm alqiyama ahasinukum akhlaqa, hakika wale ambao watakuwa ndio vipenzi wangu watakaokuwa karibu na mimi zaidi siku ya kiyama ni wale wenye tabia nzuri zaidi. Ahasinukum akhlaqa, wale wenye tabia nzuri zaidi. Ndio maana kuna baadhi ya vitu Bwana Mtume kavikataza, wanasema asili yake sio vibaya, lakini sio vitu ambavyo Muislamu anatakiwa awe navyo. Naha alayhi salatu wassalam an kasbi alhajjam wa qala innahu khabith. Bwana Mtume amekataza kupata kipato kupitia njia ya hijama. Yaani wewe shughuli yako ni hijama, ndo fantashiru yako. Sawa sawa. Hijama si tunaijua? Wanahitaji chuku. Kuumika nafikiri ndio ya kwenye kamusi.
Chuku, kuumika wa halum majarra, ambayo inaitwa hijama, ikhraju damu alfasid au damu alfasid, kutoa damu chafu. Hii ni sunna, kutoa damu chafu Mtume kafanya, lakini anasema watu wasichukue fedha. Hii haina maana kuchukua fedha kwa anayefanya hijama ni haram, la, si haramu, lakini si shughuli ya kukuweka bizi hivyo kwamba wewe kazi yako ni nini? Ni hijama, na maisha yako yanapitia hijama. Ndivyo anavyosema wanachuoni. Kwa hiyo ni kitu halali, lakini hakipendezi sana. Kama kuna kazi za maana na nzuri zaidi za kufanya, bora ufanye hivyo. Ijapokuwa yeye Bwana Mtume ihtajama wa a'ta al-hajjam ujra, aliwahi kufanya hijama na yule aliyemfanyia hijama akampa bakshishi. Ndio maana wanazuoni kwa hizi hadithi wakasema bakshishi inafaa, lakini sasa isiwe wewe ndio kwenye hijama na hijama ndio wewe. Kwa nini wasema? Kwa sababu kazi ya hijama ni kazi duni. Wallahu aalam. Kwa hiyo shahid, Muislamu anatakiwa afanye vitu ambavyo viko katika ubora, na akivifanya avifanye kwa namna iliyo bora zaidi. Ihsani ya pili ni kuwafanyia wema wengine wasiokuwa wewe. Hii pia inaitwa al-ihsan, yani an tuhsina ila ghairika, umfanyie wema, umfanyie ihsani mwingine asiyekuwa wewe. Ni hili na hili vile vile ni katika mambo aliyoyahimiza Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kila anahitajia wema anatakiwa afanyiwe wema, sawaan awe mwanadamu, awe mnyama, awe mdudu au kingine chochote katika viumbe hai vinahitajia ihsan, na mwanadamu avifanyie ihsan mastataa ila dhalika sabila. Ndio maana kuna mwanamama alibashiriwa pepo kwa kumfanyia ihsani mbwa, amemnywisha maji, wa hadha maalum. Na kuna mwingine akabashiriwa moto kwa kuwa amemtesa paka, amemzuia, hakumwacha akajitafutie chakula, amemzuia mpaka amekufa. Allah akamkasirikia akamuingiza motoni. Na masahaba waliuliza kumuuliza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa inna lana fil bahaimi la ajra, ina maana tukiwafanyia ihsani wanyama tutapata malipo? Qala alayhi salatu wassalam, fi kulli dhati kabidin ratbatin ajr, kila kiumbe hai ambacho unakifanyia ihsan utapata malipo. فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Twende haraka haraka ili tuimalizie hii hadithi, majlisi ijayo tuendelee na shughuli nyingine. Qala faakhbirni ani saa, akasema Muhammad, nieleze kuhusiana na qiyama. Ani saa ay an saati qiyami alqiyama au an saati alqiyama, muda ambao qiyama kitasimama. Kama ni siku, siku gani? Kama tarehe, tarehe gani? Kama ni mwaka, mwaka gani? Qala, akasema alayhi salatu wassalam, mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa muulizwaji ni mjuzi kushinda muulizaji. Kama tulivyoeleza maana yake, ikiwa wewe hujui, mimi pia sijui. Hii haina maana kwamba Jibril anajua kiyama lini, la, la ya'lamuha illa Allah. Ilmu ya kiyama iko kwa Allah azza wa jalla. Tunachojua sisi ni siku ambayo kiyama kitatokea, siku ya Ijumaa. Lakini Ijumaa ya tarehe ngapi, ya mwezi gani, ya mwaka gani, ilmu dhalika inda Allahi azza wa jalla. Mal mas'ulu anha bi'a'lama min as-sa'il, hakuwa muulizaji ni mjuzi au muulizwaji ni mjuzi zaidi kushinda muulizaji. Kama wewe hujui nami pia sijui. Qala fakhbirni an amaratiha, ikiwa hivyo ndivyo ya Muhammad, basi nieleze baadhi hata ya alama zake, yani yale ambayo yakitokea ni ishara kwamba kiyama kimekaribia. Fakhbirni an amaratiha, nieleze kuhusiana na alama zake. Al-amarat bimaana al-alamat. Bwana Mtume akataja baadhi ya alama, na hizi ni chache mno miongoni mwa alama nyingi ambazo amezitaja sehemu nyingine Bwana Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na katika durusi za kitabu kilichopita tumeeleza kwa upana haya.
Kwa mujibu wa vile ambavyo Sheikh aliandika kwenye kitabu chake Al-Irshadu ila Sahihi Al-I'tiqad. Na hata hizi alama ambazo hapa zimetajwa kule pia tulizitaja, lakini tuparaze kwa haraka haraka. Qal, akasema alayhi salatu wassalam, antarida al-amatu rabbataha, ni kijakazi kuzaa bwana wake. Kijakazi ni mwanamke mtumwa, na huyo bwana ndiye anayemiliki mwanamke mtumwa. Sasa hapa inakuwaje kijakazi anazaa mtumwa wake? Nini maana ya haya maneno? Qala baadhi ahli alilmi, wamesema baadhi ya wanachuoni, inna almaqsuda min alhadith huwa aluquq, wa hadha huwa alladhi rajjahahu alhafidh Ibn Hajar al-Asqalani fi fathihi, ay fi Fath al-Bari. Wanasema baadhi ya wanachuoni maana ya haya maneno antarida al-amatu rabbataha ni kukithiri utovu wa nidhamu kwa wazazi. Yani watoto wanakuwa hawaheshimu wazazi wao kiasi ya kwamba mtoto anampelekesha mzazi kama vile bwana anavyompelekesha mtumwa wake. Antarida al-amatu rabbataha. Kwa hiyo hapa mzazi anakuwa hajazaa mtoto, amezaa bosi, amezaa as-sayyid. Antarida al-amatu rabbataha ni mjakazi kuzaa bwana wake, kwa maana itafika zama watoto watakuwa hawana heshima kwa wazazi wao, na watoto wanaogopewa na wazazi wao, jambo ambalo litakiwa liwe kinyume. Mtoto ndo amheshimu mzazi, mtoto amuogope mzazi, lakini imefika wakati wazazi sasa ndio wanawaogopa watoto, ndio wanawaheshimu watoto, na watoto ndio wenye mamlaka. Fayakunu alwaladu bimanzilati as-sayyid fala yuamilu ummahu muamalatan latifa bal yakunu bimanzilati al-amiri an-nahi fatanakisu al-umur wal ahwal, kama tulivyoeleza. Hii ni maana katika maana ya antalida al-amatu rabbataha, wala'allahu al-aqrab, na huenda maana hii ikawa ndiyo maana ya karibu zaidi. Waqila, lakini kuna maana nyingine imesemekanwa min babil faida, almaqsudu bidhalika an yakthura as-sabyu fayatarattabu alayhi anna alwalada yamliku thumma ya'tiq thumma ba'da dhalika yashtari umma wa huwa la yadri annaha ummuhu fayusi'u ilayha wa yakunu sayyidan laha fayakunu madhmuman ala hadha at-tafsir. Wanasema katika maana ni kukithiri wanawake hawa vijakazi na mateka. Kwa hiyo kinachotokea nini? Inawezekana mtoto akanunua mtumwa akamwacha huru, na kwa kuwa wanawake wanatembea tembea, leo kanunuliwa hapa, kesho kanunuliwa kule, labda kaacha mtoto Singida akiwa mtoto mdogo, mfano mama kauzwa hapa, kesho kauzwa kule, kesho kutwa kanunuliwa Singida. Inawezekana akajikuta huyu mtoto kamnunua mamake, wa huwa la yadri, akawa anampelekesha huyo mama kama anavyompelekesha mtumwa wa kawaida, ile hali ni mama yake. Na inawezekana hii maana ikawa iko mbali kidogo. Waqila fi ma'nah, lakini vile vile tamesemwa katika maana ya antalida al-amatu rabbataha, kwamba kijakazi azae mtoto na huyo bwana wake, alafu huyu mtoto aje kuwa mfalme kwa kumrithi baba yake. Bimaana huyu mama atakuwa ni mtawaliwa na huyu mfalme, na kama mtoto hana adabu, ina maana atamuendesha kiprotoko mama yake mpaka watu washindwe kujua kwamba huyu mama au nani. Kuna baadhi ya sehemu za kazi, yani mkishafika huko hajulikani baba nani, mtoto nani, kinachoangaliwa ni vyeo. Kadhalika kama mtoto cheo chake kikubwa kuliko baba, baba unaweza ukachezea adhabu yoyote sehemu ya kazi. Nyumbani ndo mtakwenda kuombana msamaha, baba kumradhi, si unajua tena mambo ya kazi, nitafanyaje, uwai siku nyingine baba. Antarida al-amatu rabbataha, yani mtu yuko tayari amdhalilishe baba yake mama yake kwa sababu ya kazi. Na hili jambo linatokea au halitokei? Kwa maisha tu ya kazi, kwamba wewe ushakula kiapo, hata kama mama yako utamshughulikia, na kweli unamshughulikia mama yako kabisa aliyokuzaa, baba yako kabisa aliyekuzaa. Antalida al-amatu rabbataha, Baadhi ya wanachuoni wamefasiri kwa tafsiri hiyo. Qala wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha yatatawaluna fil bunyan. Lakini vile vile katika alama za kiyama ni kumuona ama kuwaona watu ambao asili yao ilikuwa ni watembea peku bila viatu, watembea uchi, nguo wanazovaa haziwastiri, maskini asili yao, ambao walikuwa ni wachunga mbuzi, watu wa mashambani huko. Yatatawaluna fil bunyan, wako mjini wanashindana katika kurefusha majengo. La kwanza, antalida al-amatu rabbataha, limetajwa kuonyesha kwamba ni jambo baya. La pili, si jambo baya, ila ubaya utakuwa pale ambapo watu watayafanya haya kwa fahari. Lakini kujenga gorofa lako likaenda juu kama una uwezo kwa malengo mazuri, laisa fi dhalika bas. Kwa hiyo si kila kilichotajwa kwamba ni alama ya kiyama ni kibaya, hapana. Vingine ni vitu vya kawaida, yani vinatokea tu kwa mujibu wa zama zinavyokwenda. Kwa hiyo hata hili la watu ambao walikuwa ni maskini kushindana katika kujenga majengo marefu, wanasema wanachuoni hili halina ubaya. Ubaya utakuja pale ambapo watu watakuwa wanajifakhiri katika hayo majengo ambayo wanayajenga na wanayapamba mapambo ya kupitiliza mpaka inakuwa ni israfu. Kwa hiyo Bwana Mtume akataja hizi alama mbili tu. Haina maana kwamba alama ni hizo mbili, lakini ametaja hizi kama kiashiria cha alama nyingine zilizosalia. Thumma intalaq, kisha huyu bwana akaondoka. Qala Umar ibn al-Khattab falabithtu maliya, nikakaa muda mrefu, takriban siku tatu. Baadhi ya riwaya zimekuja kwamba Bwana Mtume alitoa tafsiri ya huyo bwana pale pale alipoondoka kwamba huyu Jibril jamani. Ila Umar ibn al-Khattab hakuwepo katika hiyo majlis ambayo Bwana Mtume alitoa jibu. Yeye alikutana na Mtume baada ya muda. Falabithtu maliya, anasema nikakaa muda mrefu, zamanan tawila, wanasema ahlul ilmi ni siku tatu. Nikakutana na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Qala tadri man sail, akaniuliza mnajua nani, unajua nani muulizaji aliuliza yale maswali, unajua alikuwa nani? Qala hadha Jibril watakum yuallimukum dinakum. Taban Umar alisema Allahu a'lam. Kwa hiyo Bwana Mtume akampa ile jibu, hadha Jibrilu atakum yuallimukum dinakum, huyu ni Jibril amekuja kuwafundisheni dini yenu. Baadhi ya riwaya alivyoondoka Bwana Mtume akasema hebu mfuateni mkamuite. Watu walipoenda hawajamuona tena, alikuwa alishatoweka. Kisha akawaambia huyu alikuwa ni Jibril amekuja kuwafundisha dini yenu. Hii ndiyo hadithi ya Jibril ambayo imebeba kiuhalisia ujumbe mzito na faida nyingi katika kuitambua dini na Uislamu kwa ujumla, na inatosha kuwa imetutajia maratibu al-Islam athalatha, al-Islam wal-iman wa al-ihsan. Na wanachuoni wamedondoa faida nyingi mno kutoka kwenye hadithi hii, lakini baadhi ya hizo tumezitaja tukiwa tunaisherehesha hadithi. Tumalizie tu mwisho na faida 2, 3, 4 ili tufunge majlisi hii. Miongoni mwa yale ambayo tunafaidika nayo kutoka kwenye hadithi hii, anna saila kama yasalu litaallum faqad yasalu litaalim. Muulizaji kama ambavyo anauliza ili ajifunze, anaweza akauliza ili awafunze wengine pia. Jibril hapa alikuwa haya yote anayajua, na yeye ndiye aliyemfundisha Mtume alayhi salatu wassalam, lakini hapa akaja katika njia ya mwanafunzi. Lengo lake si yeye kunufaika, lengo lake ni kuwanufaisha wengine. Kwa hiyo kwenye kuuliza si tu unauliza kile usichojua. Inawezekana kitu unakijua lakini ukahisi kwamba hawa waliopo wanakihitajia, hebu acha niulize kisemwe ili watu wanufaike. Hili tunaliona katika maswali ambayo ameyauliza Jibril alayhi salam. Lakini vile vile katika fawaida ambazo wanachuoni wanazieleza, anayetaka kuuliza atenge maswali yake sawa sawa. Swali la kwanza moja, anajibiwa. Swali la pili mbili, anajibiwa. Swali la tatu nne, anajibiwa. Kwa hadithi hii itakuwa ni bora na itakuwa ina mazingatio kwa wale wanaosikiliza.
Na inawezekana swali la kwanza unapouliza ukajibiwa ikawa hakuna haja ya swali la pili wala swali la tatu. Lakini hii ni kusahilisha ilmu kwa wale ambao watakuwa pamoja nawe wakati unauliza hayo maswali. Wallahu a'lam. Wa min alfawaid aidan أن الملائكة تتحول على خلقتها كما مر ذكر هذا وتأتي بأشكال الآدميين. Malaika Allah kawapa uwezo bitawfiki kujibadilisha maumbile, na wanaweza wakaja katika maumbile ya wanadamu. Na hii haina maana kwamba inafaa sasa watu kuigiza maumbile ya malaika kama ilivyo katika zama hizi tamthilia ambazo zinaigizwa ambazo zinaitwa za Kiislamu. Mara nyingine watu wanamuigiza mpaka Jibril, anaonekana mtu mmoja kavaa mavazi meupe anameremeta hivi, hamnaga Jibrili wa hivyo. Sawa sawa, hamna Jibrili wa hivyo. Na katika makosa ambayo yanafanyika ni hayo, na hii inatengeneza akili hususan kwa watoto, hata kwa watu wazima mara nyingine, kwamba Jibrili ndio yuko hivi. Alaysa kadhalika? Sababu katika athari za hizi movie ni kuharibu akili za watu na kuona uhalisia wa wale wanaoigizwa ndio huo wanaouona. Leo tunamuona Yesu anatembea, yule si ni actor tu, yule mwigizaji tu, lakini ndiye anayewekwa na watu wakamchorea hiyo piramidi, wakiamini kwamba ndio mwenyewe labda, wakati ile ni picha tu. Kwa hiyo katika madhara ya hizi tamthilia mara nyingine ni kufikisha ujumbe usio sahihi kwa wale ambao wanatazama, na wanaoiga mara nyingi huwa hawana pia malengo mazuri na dini. Kwa hiyo ndio maana wanaweza wakamtoa mtu mavazi yake ajabu ajabu, unakuta kina Abubakar wamevaa manguo mpaka wanaburuza, kina Umari wamevaa manguo wanaburuza. Hamna Umari wa hivyo, hamna Abubakar wa hivyo. Kwa hiyo inawezekana ikaonekana lengo ni kuisogeza historia, lakini kuna mengine mengi ambayo yanafanyika na watu wanayakosea. Kwa hiyo malaika wanaweza kujibadilisha maumbile kwa uwezo wa Allah, lakini hii haina maana kwamba sasa na sisi tuigize maumbile ya malaika. Hii ni sehemu katika uongo na ni ghishi na tadlis. Aidan fi alhadithi bayanu adabi almutaallim inda almuallim kama marra maana. Katika hadithi kuna baadhi ya adabu ambazo mwanafunzi anatakiwa awe nazo pale anapokuwa na mwalimu wake, kama vile husnu sual na husnu listimaa na husnu almujalasa, kuuliza vizuri, kukaa vizuri na mwalimu na kusikiliza vizuri majibu ya mwalimu. Wa min alfawaid aidan albad'u bil ahami fal ahami fi at-ta'limi wa fi suali. Unapokuwa unaswali ama unapokuwa unatoa elimu, basi wewe muulizaji anza na kile cha muhimu zaidi, alafu kinachofuata, alafu kinachofuata. Kama ambavyo anayewasilisha mada pia anatakiwa aanze na kile kilicho muhimu zaidi kwenye hitajio la watu. Wa min alfawaidi aidan anna ilma as-saa mimma istathara Allahu biilmihi. Ilmu ya kujua kiyama hii ni siri ya Allah azza wa jalla pekee. Hakuna anayejua kiyama kitasimama wakati gani, kwa maana mwezi gani labda au mwaka gani, hakuna anayejua isipokuwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ukikutana na hadithi yoyote kwamba Bwana Mtume alisema baada ya miaka 500 kiyama kinasimama, hadithi hiyo ni batil, hadithi hiyo ni maudhu. Kikubwa alichoeleza Mtume ni ashratu saa, alama za kiyama, zipo ndogo na zipo kubwa. Hizo alama ndio viashiria kwamba kiyama kimekaribia, lakini tahdidan baada ya miaka kadhaa, la ya'lamu dhalika illa Allah, hakuna anayetambua hilo isipokuwa Allah azza wa jalla. Hadha alqadru kifaya. Hapa tulipofikia kwa leo panatosha, na itakuwa tayari tumemaliza hadithi Jibril. Majlisi ijayo biidhnillahi tabaraka taala tunaanza na hadithi ya tatu min al-arba'ina an-nawawiyya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wa jazakumullahu khaira.